Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anatuambia la tahzan ala shakhsin lam ya'rif qimatak al-a'ma law lamisa al-jawhara sayadhunnuha hijara. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema la tahzan ala shakhsin lam ya'rif qimatak al-a'ma law lamisa al-jawhara sayadhunnuha hijara. Na maneno haya maanake nini? Kwamba anatunasih, la tahzan, usihuzunike, usikasirike, usipige kelele. Mtu ala shakhsin lam ya'rif qimatak, kwa mtu yeyote yule ambaye hajui thamani yako, yule mtu ambaye amekudharau kwa kukukabili kwa heshima uliokuwa nayo, kakudharau ama kwa sababu hajajua elimu yako, hajajua uchamungu wako, hajajua tabia zako nzuri, kila akikuona anakudhania dhana mbaya, jambo ambalo kwa mtu yeyote anapokabiliana na mtu akaona anapata dharau, anadharauliwa na mtu huyo, ni jambo la kusikitisha sana na kukasirisha. Hata wakati mwingine mtu kila akimwona anakuwa anamchukia, hapendi hata kuzungumza naye mtu yule. Kwa nini? Kwa sababu hajakupa ile heshima yako, thamani yako uliokuwa nayo anapokukabili na katika mazungumzo au katika vikao. Jambo kama hili linatokezea kwa watu wengi sana, watu kudharau wenzao, na hili lote linazuka kutokana na yule mtu anavyojiweka yeye katika hali ya juu kabisa kwamba yeye ni mbora kuliko wenziwe. Na anapokuwa mtu katika hali ile, ishakuwa ameingia katika maeneo ya kibri na majivuno na maringo. Kwa hivyo kila anayemwona mwenziwe basi anamwona duni yake, kwa hivyo hampi ile heshima na mukabala unaostahiki. Jambo kama hili watu wengi wanalo ugonjwa huu mkubwa sana wa kuwa na kibri, ambayo inaweza mtu kumkosesha pepo. La yadkhul aljanna, hatuingia mtu peponi man kana indahu wa man kana ladaihi, hata nasema mwenye kuwa nayo nini, sehemu ndogo, dhara ndogo, min alkibri, sehemu nduchu sana ya kibri, mpaka itoe. Kuondoa njia ya kuondoa kibri, hata kumlahiki mtu na kumsalimia na kuzungumza naye na kumkabili kwa maneno mazuri, maneno ya furaha, maneno ya kuonesha kwamba wewe umeridhika naye na uko unakuwa na mapenzi naye mtu, basi lazima uondoe kibri katika nafsi yako. Utapoondoa kibri, ukaweka mbele yako picha ya kwamba mimi yoyote ninayemkabili mbele yangu ni bora kuliko mimi. Jaribu kujifanya hivyo, ingia katika unyenyekevu, katika tawadhu, katika kutokuwa na majivuno na kibri, kwa kumweka yoyote mbele yako unayemkabili ni bora kuliko wewe. Kama utafanya hivi, basi utastarehe katika ulimwengu. Kama utafanya hivi, kumpa heshima kila aliyekuwa mbele yako, usijali elimu yake ndogo, usijali mavazi yake, usijali kazi yake, usijali umaskini wake, ufakiri wake, usijali usemaji wake, usijali chochote. Sema huyu Allahu a'lam, pengine Mwenyezi Mungu mwenye kujua zaidi kwamba huyu ni mtu kwa imani bora kuliko mimi. Na kipimo hichi ambacho hakuna binadamu yote au makhluki yote alichokuwa nacho pa kuweza kumpima mtu takwa yake, uchamungu wake. Kwa hivyo mizani iko kwa Allah peke yake, na mwenye kujua kwamba aliyekuwa bora kati yenu ni mwenye uchamungu zaidi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kitu gani kinachokufanya wewe ulinge ukajiona wewe bora kuliko mwenzio? Mali yako, elimu yako, ujuzi wako, sura yako nzuri, ufalme wako, ukubwa wako uliokuwa nao, mwenye kutoa amri na kukataza na kuamrisha. La wallahi, haya yote haya mbele ya kiumbe mwenzako aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa hikma kubwa na ujuzi mkubwa. Mwenyezi Mungu pengine huenda akamfanyia yule bora kuliko wewe. Kwa hivyo unapoondoa kibri katika nafsi yako, ukajua kwamba mimi nimemkabili mtu bora kuliko mie, siku zote utamkabili kwa ihtiramu. Ukiondoa kiburi katika nafsi yako, utamkabili mtu kwa heshima anayostahiki kupewa. Na watu wengi wenye kufanya hivi kwamba wanavyowakabili wenzao huwa hawapi heshima zao. Nasaha kwa upande yule mwenye kudharauliwa, Sheikh Sha'rawi anakuambia la tahzan, usihuzunike. La tahzan ala shakhsin lam ya'rif qimatak, usihuzunike juu yule mtu ambaye hajajua hasa thamani yako, hajajua hasa kiwango chako cha kustahiki kuheshimiwa, akawa na kudharau. Anasema, analinganisha kwa kusema al-ama law lamisa al-jawhara, kipofu lau akigusagusa mfano johari, jiwe lolote la thamani kubwa, akigusa atafikiria nini? Sayadhannuha hijara, atafikiri kama kwamba ni jiwe tu, ataitupa. Kumbe jauhara ni johari, ni kitu precious stone, lakini kwake yeye haoni, hajui thamani yake, ataona hili jiwe na huenda akalitupa na kuidharau. Kwa hivyo hivi ndio mfano unaopiga wa mtu asiyejua thamani yako, asiyejua elimu yako, asiyejua hodari wako, asiyejua heshima yako, asiyejua kile unachokimiliki katika khuluqin hasan, tabia njema, basi huyu mtu anakudharau. Mtu huyu mfano wake mfano wa kipofu. Kipofu kakamata johari, johari ile anaona kama jiwe, haina thamani kwake. Kwa hivyo kila binadamu mfanye kuwa ni johar kwako wewe. Kila binadamu mbele yako ni johar, hata ukimwona akili zake zipungufu, ukimwona mtu huyo havai uzuri, ukiona elimu yake ndogo, usemi wake wa mtu asiyekuwa na elimu anajisemea tu ovyo. La, wallahi, kwa Mwenyezi Mungu humjui shani yake mtu huyu. Na ikiwa mtu huyu ana shani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, au chukulia kwamba ana shani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, mwekee heshima kwa hilo, mpe thamani yake. Kila kiumbe unaikabiliana naye mpe thamani yake, kwa kuwa yeye sema ni bora. Matadri, hujui, pengine kawa kweli bora mtu yule. Kwa hivyo tawadhu yako, kutokuwa na kibri yako wewe, pengine kutakufanya sababu wewe kuwa na tabia njema baina ya watu katika jamii, ukawa unapendwa, mapenzi ya watu, ile peke yake ni shahada mbele ya Mwenyezi Mungu, ikakupelekea kupata radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala.